Kutoka Simba tarehe 28 tunaanza kuachia moja baada moja, wasubiri sanda kalawe.
Asante baba, sema baba, semaji la CAF.
Hii ni timu yenye heshima kubwa. Hii ni timu yenye hadhi kubwa. Hii ni bidhaa yenye thamani kubwa na lazima tuilinde sisi wana Simba wenyewe. Ndugu zanguni, nimalizie kwa kusema ya kwamba Arusha mnanifurahisha ama mnatufurahisha kwa namna ambavyo mnasimama na timu yenu. Kwa siku za hivi karibuni kumeibuka mashabiki wengi oya oya, mashabiki ambao wamekuwa mstari wa mbele kudhihaki na kutukana wachezaji wao. Kwanza hiyo haiwezi kuwa tabia ya mtoto wa kiume kutokana na kitu chake. Nimejaribu kupitia kwenye mitandao mbalimbali, sijaona shabiki wa Simba kutoka Arusha ambaye anaitukana ama anaidhalilisha Simba yake.
Ndio wanaume,
Kwa hiyo niseme tu ya kwamba Arusha na mashabiki wa kaskazini kwa ujumla ni mfano wa kuigwa.
waambie baba,
Hii inabaki kuwa Simba yako. Hii inabaki kuwa timu yako.
acha ituue.
Hili linabaki kuwa chaguo lako. Ikifanya vizuri ni Simba yako, ikifanya vibaya inabaki kuwa Simba yako.
Oyo, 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 oyo.
Haiwezekani wewe ukachagua matukio, ikifanya vizuri we ndo Simba. Simba yetu hatari. Ikianza kufanya vibaya unaanza tena kugeuka, mchezaji mchezaji mchezaji. Lazima tusimame na Simba yetu, lazima tupambane na Simba yetu.
Mwanzo mwisho.
Hii Simba, narudia tena kusema hili, sio ya Mohamed Dewji. Hii Simba sio ya Try Again. Hii Simba sio ya Mangungu. Hii Simba ni yetu sisi wana Simba. Ikifanikiwa ni yetu na ikiharibikiwa ni yetu. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kusimama na kuipigania Simba yetu. Tusianze kuoneshiana vidole. Tukifaulu tunafaulu pamoja, na tukifeli tunafeli pamoja, na tunakaa pamoja kupanga mipango tunaamkaje kurejea katika maisha yetu. Hii timu ina zaidi ya miaka 80, haiwezi kuja kuanguka daima. Itaanguka, itasimama, maisha yataendelea. Kwa hiyo inapoanguka, wa kuinyanyua ni sisi wana Simba wenyewe. Inapoanguka tusianze kutafuta mchawi. Inapoanguka Simba, wachawi ni sisi wenyewe. Tugeuke, tuisimamie Simba yetu irejee kwenye makali yake. Viongozi wataondoka madarakani. Alikuwepo Bamchawi, alikuwepo Hassan Dalali, wote wameondoka Simba Sports Club. Sisi mashabiki tumebaki. Sisi tunabaki kwenye hii timu milele. Viongozi wanaondoka. Kwa sisi ndio wenye timu ambao tunapaswa kusimama imara kuhakikisha kwamba Simba yetu inafanya vizuri.
Piga makofi kwa semaji.
Ziko namna nyingi za kuipigania Simba, lakini mojawapo ambayo inatuhusu wote ni kila mwana Simba kuhakikisha kwamba anakuwa na kadi yake ya ushabiki ambayo inamwezesha kuchangia klabu yake moja kwa moja. Na kwa sasa jambo limerahisishwa sana. Ukienda benki ya CRDB, tawi lolote, hata Longido ndani ndani huko mwisho kabisa wa dunia, utaikuta CRDB, utapata kadi yako ya ushabiki, unakuwa shabiki rasmi wa Simba na unaichangia timu yako. Ukienda tawi lolote la NMB unapata kadi yako popote pale. Wewe ukifika tu mwambie mimi ni shabiki wa Simba, nataka kadi ya Simba, Unapewa kadi ya Simba. Simba yetu imekuwa na mabadiliko makubwa mno, kiufundi, kiuchezaji, kimbinu na kiupambanaji. Sasa huwezi kwenda kumuona Juma Mgunda na suruali yake pana ile kwa shilingi 10,000, kwa shilingi 1,000. Juma Mgunda,
Mlete Mgunda, mlete Mgunda, mlete Mgunda, mlete Mgunda, mlete Mgunda, mlete Mgunda.
Juma Mgunda ndiyo kocha mwenye hadhi, mwenye thamani na ndiye kocha bora Tanzania hii. Anastahili kwenda kumuona kwa shilingi 10,000. Alafu kwa Arusha 10,000 ni hela ndogo sana. Hii ni Geneva of Africa. Hapa hela ipo na wanasimba sio ombaomba, hela ipo, na ndio maana tukasema wacha tuwape 10,000 wakamuone mnyama.
Hii imeenda baba,
Kiingilio kingine ni shilingi 15,000 na VIP ni shilingi 30,000.
hii imeenda.
Kwa unaweza ukaona tumeweka viingilio rafiki mno ambavyo tunaamini kila mwanasimba wa kaskazini ana uwezo wa kumudu kwenda kuiona Simba yake, lakini kila bidhaa ina thamani yake sokoni. Thamani ya Simba ndiyo hii na sio chini ya hapo. Hakuna mchezaji yoyote kutoka Simba ambao wao watamchukua, sisi tukiwa bado tunamhitaji. Kama wanataka wachezaji kutoka Simba, tarehe 28 tunaanza kuachia mmoja baada moja, wasubiri sanda kalawe.
Asante baba, sema baba, semaji la kafu
Hii ni timu yenye heshima kubwa. Hii ni timu yenye hadhi kubwa. Hii ni bidhaa yenye thamani kubwa na lazima tuilinde sisi wanasimba wenyewe. Ndugu zanguni, nimalizie kwa kusema ya kwamba Arusha mnanifurahisha ama mnatufurahisha kwa namna ambavyo mnasimama na timu yenu. Kwa siku za hivi karibuni kumeibuka mashabiki wengi oya oya, mashabiki ambao wamekuwa mstari wa mbele kudhihaki na kutukana wachezaji wao. Kwanza, hiyo haiwezi kuwa tabia ya mtoto wa kiume kutokana na kitu chake. Nimejaribu kupitia kwenye mitandao mbalimbali, sijaona shabiki wa Simba kutoka Arusha ambaye anaitukana ama anaidhalilisha Simba yake.
ndo wanaume,
Kwa hiyo niseme tu ya kwamba Arusha na mashabiki wa kaskazini kwa ujumla ni mfano wa kuigwa.
waambie baba,
Hii inabaki kuwa Simba yako. Hii inabaki kuwa timu yako.
acha ituue.
Hili linabaki kuwa chaguo lako. Ikifanya vizuri ni Simba yako, ikifanya vibaya inabaki kuwa Simba yako.
Oyo, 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 oyo.
Haiwezekani wewe ukachagua matukio, ikifanya vizuri we ndo Simba. Simba yetu hatari. Ikianza kufanya vibaya unaanza tena kugeuka, mchezaji mchezaji mchezaji. Lazima tusimame na Simba yetu, lazima tupambane na Simba yetu.
Mwanzo mwisho.
Hii Simba, narudia tena kusema hili, sio ya Mohamed Dewji. Hii Simba sio ya Try Again. Hii Simba sio ya Mangungu. Hii Simba ni yetu sisi wana Simba. Ikifanikiwa ni yetu, Na ikiharibikiwa ni yetu. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kusimama na kuipigania Simba yetu. Tusianze kuoneshiana vidole. Tukifaulu tunafaulu pamoja, na tukifeli tunafeli pamoja, na tunakaa pamoja kupanga mipango tunaamkaje kurejea katika maisha yetu. Hii timu ina zaidi ya miaka 80, haiwezi kuja kuanguka daima. Itaanguka, itasimama, maisha yataendelea. Kwa hiyo inapoanguka, wa kuinyanyua ni sisi wana Simba wenyewe. Inapoanguka tusianze kutafuta mchawi. Inapoanguka Simba, wachawi ni sisi wenyewe. Tugeuke, tuisimamie Simba yetu irejee kwenye makali yake. Viongozi wataondoka madarakani. Alikuwepo Bamchawi, alikuwepo Hassan Dalali, wote wameondoka Simba Sports.